Singida ambako majeruhi 38 kati ya 40 waliolazwa katika hospitali ya wilaya Manyoni kufuatia ajali ya mabasi mawili ya kampuni ya City Boys wameruhusiwa baada ya kupatiwa matibabu.
Sio kwamba inatoa kwa sababu msimamizi wa mirathi sio.
Mganga mkuu wa mkoa wa Singida John Mombek amesema miongoni mwa wagonjwa walioruhusiwa wameshauriwa kwenda kwenye kliniki ya taasisi ya mifupa ya hospitali ya taifa Muhimbili MOI kwa ajili ya matibabu zaidi. Amesema majeruhi wawili wamebaki katika hospitali ya Manyoni kutokana na hali zao kutoridhishwa kuweza kuhamishwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida Tobias Sedoyeka amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kuhusiana na ajali hiyo.
Polisi imebaini kuwa chanzo cha ajali ni uzembe wa madereva wote wawili ambao walipofika katika eneo la Maweni, madereva wote walionyeshana ishara ya kuwasiliana kwa kuwashiana taa za gari na kila mmoja kuhama kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, na hivyo kupelekea kushindwa kuyamudu magari hayo na hivyo kusababisha ajali hiyo. Dereva Jeremia Martin miaka 34 Mgogo, mkazi wa Dar es Salaam, mwenye gari namba T 247 BCD amekamatwa na dereva Boniface Mwakaluko mwenye gari namba T 531 DCE ametoroka baada ya ajali kutokea. Juhudi za kumtafuta na kumkamata zinaendelea.
30 walikufa papo hapo katika ajali iliyotokea nje kidogo ya wilaya Manyoni na wengine zaidi ya 40 kujeruhiwa na kulazwa katika hospitali mbalimbali katika mikoa ya Dodoma na Singida. Tayari maiti 13 za watu waliofariki katika ajali hiyo zimetambuliwa.